Tarehe 21 ya mwezi Mei kila mwaka ulimwengu husherekea siku hii kama siku ya utamaduni. Pambo la hina ni moja ya tamaduni pendwa katika mwambao wa pwani wa Afrika Mashariki. Wanawake wa pwani hutumia pambo hili katika sherehe za harusi na pia huchorewa mwanaume kama kufikisha ujumbe wa kimahaba.
Hina ambayo unachorwa ina makopa, mwanamke inajulikana kuwa umemchorea mume wako hina ya mapenzi, hina ya kumvutia. Kuna hina ambayo tunaita vikombe vya kahawa. Vikombe vya kahawa anapakwa mwanamke ambaye tayari kashaingia kwenye ndoa. Yaani kama kuna pia ya tausi, hina ya tausi anapakwa biharusi. Tausi yale manyoya yanavyochanua ndio inaonekana kuwa dalili za mapenzi, mimi tayari nishaingia kwenye mahaba.
Licha ya sababu za kimapenzi na sherehe mbalimbali, hina pia ni jambo linalotoa ajira kwa wanawake wengi na vijana hujitafutia riziki kutokana na vipaji vya kuchora michoro mbalimbali ya hina. Mchoro kama huu huchorwa kwa shilingi 30,000 za Kitanzania hadi 80,000 sawa na dola za Kimarekani 12 hadi 34.
Sasa hivi linachukuliwa ni pambo la thamani na ni kubwa na ni zuri, kwa sababu tunawaona watu wengi. Zamani tulikuwa tuko waje, lakini sasa hivi tumezidi, tumekuwa wengi, kwa sababu kila anayechipukia anaona kazi ya umuhimu kwa mwanamke ni hina. Na ni hina, acha kazi tu, hina ni pambo ambalo la kufanya mtu anabadilika. Hata biharusi, mtu wa kawaida anapochora hina anabadilika, ana change.
Kazi yangu kusema ukweli, mi mwenyewe tu kama miaka 2 iliyopita nilikuwa napenda tokea mdogo, lakini kama miaka 2 nyuma ikabidi nikawa nimeingia rasmi yani. Nimejaribu tu taratibu taratibu taratibu, lakini baadaye naona inazidi yani inazidi kuipenda manake.
Lakini je, ni nani anapaswa hasa kutumia pambo hili la hina na ni nani hapaswi kupaka pambo hili?
Hina inapakwa kwa sababu ya kivutio cha mapenzi. Mwanamke ambaye umeshakuwa mkubwa unatakiwa upakwe hina. Hasa sisi watu wa pwani tunapaka hina mabiharusi. Biharusi anapopakwa hina, mume anaona mabadiliko. Yaani kama vile umetoka kumuona ni mchumba, unamuona yuko kawaida, na akija kwako ni mke, anakuwa na mapambo ambayo amepambwa, anapendeza. Wewe unapata kivutio fulani, unasema huyu kweli ni mke.
Kwa wenyeji wa visiwa vya Zanzibar, hina hutumiwa na watu wa rika zote katika sherehe mbalimbali za sikukuu na harusi. Kinachotofautisha kati ya hina ya mtu mzima na mtoto ni ua lenyewe. Mtoto mdogo huchorwa kiganjani pekee, na pia ni kosa kwa mtoto mdogo au mtu ambaye hajaolewa kuchorwa hina sehemu kubwa ya mwili wake.
Kwa sababu ndo tamaduni ya tulivyolelewa. Kwa mji mzima lazima tuchore. Kwa kile pale Zanzibar kisiwa chote kile lazima mtu kila nyumba ikifika tu Ramadhani za mwisho utamkuta kila mtoto. Zamani tulikuwa tunaweka miguu kwenye moto, naweka kwenye kibao cha nazi, unaweka miguu juu hivi mpaka moto kuunguze kwenye nyayo.
Utamaduni wa hina unajizolea umaarufu kila kukicha. Kwa sasa watalii wengi kutoka mataifa mbalimbali wanapofika katika fukwe za baharini hukutana na wanawake waliojiajiri kupitia sanaa hiyo na kuwachora watalii ambao huvutiwa na baadaye kupeleka utamaduni huo katika mataifa ya magharibi.